Hey, sasa imekuwa muda mwingi sijafanya video kwa sababu nilikuwa busy kidogo, lakini leo nataka kufanya video ambayo nitaangazia sana kuhusu comments zile niliona kwenye video zile nilifanya. Kwanza nasema asanteni sana na shukran sana kwa wale wote walio subscribe kwa channel yangu na wote wale walioangalia video zangu, ulipenda au ulichukia, so long as uliangalia hiyo bado itabidi nikupa shukran. Comments zile niliona nyingi zilikuwa ni za matusi, nyingi zilikuwa ni za kunihukumu na vitu kama hizo, ambao nashangaa mtu akikuwa na hoja, kuwa na hoja ambayo ukicomment comment kulingana na hoja ile iliyotolewa, lakini ukitoa matusi ama ukihukumu haujasaidia kwenye kutatua tatizo ama issue ambayo imezungumziwa. Kwa hivyo comment nyingi niliona zote zilikuwa ni za matusi, zote zilikuwa za kuniita majina na vitu kama hizo. Nitasoma baadhi ya comments muone venye watu walikuwa wamesema. Acha tutaanza na mtu mmoja alikuwa anajiita Manase Leonard. Manase Leonard kwenye comment yake alisema, mifano gani unatoa wewe mbwa? Kitu cha kwanza alikuwa ameniita mbwa. Alafu akasema mifano gani unatoa? Mifano gani? Kama unaona mifano yangu haikufaa, toa mifano yako ile ambayo inafaa badala ya kunitukana kuniita mbwa. Alafu utalia milele motoni. Nitalia milele, mimi siamini habari ya moto. Kwa hivyo kaniambia nitalia motoni, usidhani kama itanishtua. Hainishtui wala hainigusi mahali kwa sababu si kitu kile mimi naamini. Na huyo shetani anayekufanya ulawitiwe atakudhihaki motoni milele. Umezungumza habari ya shetani, nipe ushahidi wa shetani kama yuko, alafu ndio tuzungumze habari ya kuwa shetani amenidanganya. Shetani amenidanganya vipi? Mimi simjui shetani. Kwa hivyo alinidanganya vipi mtu kitu ama mtu ambaye simjui atakuwa amenidanganya vipi? Hiyo ni hoja ambayo najizungumzia wewe mwenyewe, unizungumzie mimi. Mwanzo jua kile mimi naamini, alafu ndio tuanze kuzungumza kuhusu mimi nimedanganywa na mtu fulani. Na bado ila bado hujachelewa, ukitubia leo kwa dhati na kwa kuaminisha kuacha shoga bado utasamehewa. Amefanya kitu kingine hapa, ameni assume ama amenichukulia kuwa mimi ni shoga, ambayo kwenye video kuna mahali nilisema mimi ni shoga, na kwenye video sidhani kama kuna kitu kinaweza onyesha mimi ni shoga. Alafu kitu cha kushangaza ni kuwa mnashindwa kutofautisha kuwa mtu akiwa anatetea wanyama, haki za wanyama, yeye si mnyama, na mtu kama anatetea haki za mimea ama miti, yeye si mti. Mtu akiwa anatetea haki za walemavu haimaanishi yeye ni mlemavu. Mtu akiwa anatetea haki za watoto haimaanishi yeye ni mtoto, na mtu anatetea haki za wanawake haimaanishi yeye ni mwanamke. Kwa hivyo kwa sababu nimejaribu kutetea haki za mashoga kwa hivyo tayari wewe umenijudge ama umenihukumu kwa mimi ni shoga. Hiyo ni kosa lingine la kitoto ama la kijinga ambalo mtu mkubwa hafai afanye. Alafu kukaa na kutype inamaanisha sijui hata uko unafikiria nini. Anyway, tuachane na Manase, tuangalie comments nyingine tena. Kuna mtu alikuwa anajiita nani? Comment nyingine tumwangalie mtu anajiita Bobo Bobo Max. Bobo Bobo Max anasema alianza sasa, nyie wasenge mnataka haki yenu, mkipewa haki yenu mtazaa watoto au maana mnavyolilia hizo haki kama mnaweza kubeba mimba. Hii tena inarudi pale pale ya kuwa unadhani ya kitu fulani ndio sababu fulani. Kupigania haki za mashoga, kupigania haki zao kwa mimi wanataka watoto. Watoto na haki yao kuwa shoga ni vitu viwili tofauti. Na haimaanishi mtu yote akioa mtu mwingine basi wanamuoa kwa sababu ya mtoto, na kama wewe utaoa kwa sababu ya kutaka watoto basi utakuwa unaoa kwa sababu isiyo ya sawa. Mtu anataka na wewe mtu kwa sababu ya mapenzi. Kwa hivyo mtu mpende mwanzo, umuoe, ndio alafu habari ya watoto ikuje baadaye. Lakini kama unaoa direct kwa sababu ya watoto, hilo ni kosa kubwa unafanya. Na sio wote wanaoana wao wanazaa. Kuna watu ni matasa, aidha mwanamke au mwanaume. Kwa hivyo watu kama hawapati watoto. Kwa hivyo nataka sema saa hizi kwa sababu watu matasa hawatapata watoto, kwa hivyo tusiwakubalie haki zao za kuoana, ama umemaanisha nini? Kwa hivyo haki ya mtu haiji kwa sababu ya kupata watoto. Haki ya mtu inakuja kwa sababu yeye ni mtu, yeye ni binadamu kama wewe vile ulivyo. Point za matakwa yako. Ile ni tusi ambao kama una point gani umetoa? Point ya kuwa mashoga wapate watoto, kwa hivyo hawafai kuoana. Ndio maana nikakwambia matasa wapate watoto na bado haki yao kuoana iko pale pale. Tasa anafaa oane hata kama hapati mtoto. Kwa hivyo kama ulikuwa unaona yako ni point, yako pia si point. Tumwache huyu tuende kwa mwingine. Kwa nyingine nakuja kwa nani? Kuna mtu anajiita Pip and Company. Pip and Company anasema inavyoonekana wewe ni shoga pia nita Shoga pia nitafute basi nikupe kitu great kabisa, namba yangu hii. Kwa hivyo kuonyesha ni shoga ama ni mtu anaye, kwa fupi onyesha ni shoga, kwa hivyo nataka mimi nitafute. Asante sana Pipeni, ofa yako nashukuru sana, lakini mimi si shoga, kwa hivyo I'll pass. Twende kwa mtu mwingine tena. Nani wanajiita Twaha Farijala. Twaha Farijala asema subiria moto wako. Kama nilivyotangulia kusema hakuna moto wowote unaningoja mahali popote. Mimi nikifa nitazikwa 6 feet under na itakuwa imeisha. Unaingiliwa na mwanaume mwenzako ili hali maumbile hayo unayo. Siingiliwi na mwanaume kwa sababu mimi si shoga. Nimeendelea kusema hii ni kukisia, kujudge, kumfikiria mtu kile kitu ambacho sicho kwa sababu ya kitu fulani. Hiyo ni makosa sana. Nasema prejudge, unahukumu mtu kabla, ama assumption, una assume, unamdhania mtu. Si vizuri kudhania mtu. Halafu mifano unayoleta si sahihi, mifano ya kitoto. Toa mfano wako wa kitu kubwa, tu discuss, tuchambue, ndio tujue wako na kitoto ama ni kwa kitu kubwa. Yote anaingiliwa huwa anaingia katika siku zake na wewe unaingiliwa siku zako. Hapa nafikiri ameonyesha siku za mwezini. Siku za mwezini, mtu aingililiwi kwa sababu ya siku za mwezini ama kutokuwa na siku za mwezini. Mtu anaingililiwa kwa siku, kwa raha yake, anaweza ingiliwa siku yoyote, si lazima kuwa na siku ya kuingililiwa. Kwa hivyo kama una point ya kitu kubwa, hiyo si point. Acha tuangalie point nyingine. Nani alikuwa hapa? Namuona Jamal Ismail, yani wewe ni shetani kabisa na ufai kuwa hai, mshenzi mkubwa. Hii mwanzo hapa tayari amefanya kitu ambacho kinaitwa hate speech, ya kuwa anaaminisha mimi sifai, kwa hivyo anaaminisha mimi ni nafaa niuliwe ama nife, ambao tayari hiyo ni kosa ambalo unaweza mshtaki kwa kuwa ametishia maisha yangu. Alafu wewe ni shetani, mimi sijui shetani ni nini. Kwa hivyo ukinieleza shetani ni nini ama ni kitu gani, alafu then uniambie mimi ni hicho kitu, labda hapo tunaweza zungumza. Lakini kwa saizi mimi najua mimi ni binadamu na mikono miwili na miguu miwili na macho mawili. Shetani wewe ndio unamjua. Kwa hivyo hapa huna point. Wazazi wako hawajakufundisha hapa, tayari umenitukania wazazi wangu ama unahusisha wazazi wangu kwenye topic ambayo wazazi wangu hawafai kuwa. Ni kitu ni mimi na unataka kuzungumza kile kitu nimezungumza, ulikuwa unazungumza mimi na wewe. Na alafu kitu cha pili ni kuwa video yangu ilikuwa haikukulazimisha wewe kuangalia. Kwa hivyo kama uliangalia na haukuridhika, ulikuwa wafaa uachane nayo, hata usicomment. Umeangalia hikufurahisha, toka, achana nayo, lakini isifike mpaka kutaja wazazi wangu. Anyway, kuna mwingine anajiita Mohamed Abdi, wewe onekana ni shoga, ni lazima upelekwe San Francisco. Kwa hivyo huyu pia ameni prejudge, amenidhania na akasema ni lazima upelekwe San Francisco. Kwa wale wasiojua ameonyesha nini, San Francisco ni mji mmoja Amerika ambao unajulikana kwa mashoga wengi wako San Francisco. Sasa amesema inafaa nipelekwe San Francisco. Asante sana Mohamed Abdi kwa ofa yako, lakini mimi si shoga wewe na sitaki kwenda San Francisco. Pale nipo nina furaha. Tuone mwingine hapa. Kuna kuja nafikiri ni mwanamke ama msichana ambao nashangaa mwanamke anafaa yeye awe mbele kupigania haki za watu wengine, kwa sababu wanawake ndio watu ambao watu wengine pia ambao haki zao zimegandamizwa. Kwa hivyo anafaa yeye awe mtu wa kwanza ambaye hatakubali kuona mwingine pia akigandamizwa. Lakini nashangaa kuna mwanamke pia anaona inafaa mashoga gandamizwe. Anasema hata aibu huna, unakaa kwenye runinga watu wote wanakuangalia, wanatetea kuona jinsia moja, wala huna masomo yote. Amesema mimi sina masomo yote, kwa hivyo ameshare nao masomo. Lakini akasema nimekaa kwenye runinga. Hii video haiko kwenye runinga, hii video iko kwenye mtandao wa internet unaoitwa YouTube. Na nilikaa na kamera nikajirekodi nikizungumza kitu chenye nataka kuzungumza, nikakipost kwenye mtandao wa YouTube, na wewe ukakaa kwenye kama ni kompyuta ama simu ambayo ilikuwa na interneti na ukaweza kuangalia. Kwa hivyo sio runinga. Kwa hivyo kama unaona mimi sikusoma lakini umesoma na unaitafuta neti runinga, huo ni ujinga. Natetea kwa watu kuingililiwa. Ndio natetea mtu ako na uhuru wake wa kufanya kile kitu anachotaka. Unataka kuvaa leso, vaa. Unataka kuvaa rinda, vaa. Unataka kutoboa masikio, toboa. Unataka kuweka nywele zako rangi blue, fanya. Hizo zinaitwa haki za kibinadamu.
Haki, uhuru wa mtu kufanya kitu chenye yeye kinampendezea ama kinamfurahisha, bora asiwe atadhuru mtu mwingine. Simple. Bali ingia dini ya Kiislamu utubu dhambi zako. Nilizaliwa Muislamu na najua Uislamu unasema nini, na niliona kuwa hakuna kitu cha maana unaniambia, kwa hivyo nikaacha kuwa Muislamu. Kwa hivyo ukiniambia dini ya kweli nimepotea, ingia dini ya Kiislamu, unakuwa tu mjinga kwa sababu hujui nini nasema. Watu wengi washakuwa Waislamu na washatoka Waislamu, na hakuna kitu kipya kwenye Kiislamu ambacho Kikristo hakikusema. Hakuna kitu kipya kwenye Kiislamu ambacho hakikusema kwenye Torati. Kwa hivyo usiniambie habari ya kuingia kwenye Uislamu. Akaendelea kusema hivi, wewe ataka kusikiliza wewe kweli kweli analaniwa dakika zote anazopoteza eti anakusikiliza. Jamani, hivi wewe ni mwanaume? Anasema mtu yote analaniwa anayesikiza, na yeye alikaa akanisikiza na akacomment comment mbili tofauti. Alikaa akasikiza video yote dakika sijui ni 10 ama 5 ama 15 mpaka ikaisha. Akafikiria, akaamua atoe hukumu kwenye comments zake na akatoa comments. Lakini sasa yeye anaambia wenzake wakiangalia watakuwa wanalaniwa kwenye kila dakika, lakini yeye aliruhusiwa aangalie ili ndio aweze kucomment. Ujinga wa hali ya juu. Kwa hivyo Mariam Mulole, sijui hata unafikiria akili yako inafanya kazi kiasi gani. Japokuwa sikufahamu, yani hata kukufahamu tena toka leo ujue kama uko mpagani. Hutaki kunifahamu na unifahamu. Hata mimi sidhani kama akili yako ndio hii, mimi pia sikufahamu na sikufahamu. Na mpagani, mimi si mpagani, mimi ni mtu ambaye sina dini, sifuati dini. Siamini mtume yote, siamini Mungu, siamini kuna mashetani, siamini kuna majini. Kwa hivyo mimi si mpagani. Mapagani wako na dini yao na vitu vyao wanafuata na abudu mashetani. Mimi siabudu kitu chochote. Kwa hivyo umekosea tena. Angalia, nenda kasome vizuri ujue mpagani ni mtu gani. Inaonekana hata wazazi huna. Wazazi huna ukamilisha nini? Mimi ni Yesu. Nafikiri kwenye kitabu chako najua Yesu pekee ndiye alikuwa hana baba, alikuwa na mama peke yake. Sasa saizi unakata kitabu chako ulivyosema, nasema mtu peke yake ambaye alikuwa ana mzazi mmoja ni Yesu. Sasa hivi umejiita Muislamu. Sasa hivi unaniita mimi sina wazazi. Kwa hivyo wewe unatofautiana na kitabu chako sasa hivi. Nimekwambia tena, unaona akili yako vile inafanya Mariam Mulole. Unafikiria lakini haufikirii. Unajicontradict. Aliendelea nini? Shoga tu kabisa, ala haramishe kuwaona wanaume kwa wanaume wao wanawake na wanawake wawe kiumbe hata simuelewi, wacha nitaachana naye. Hata kuandika hajui, alafu anajifanya anajua kucomment. Wacha tumwangalie mwingine ajiita nani, Maisha huu. Maisha huu anasema dini ya kweli ni Uislamu tu. Huo ni ujinga. Wakristo pia anasema dini yao ni ya kweli, Majiu anasema dini yao kweli, Wahindi wanasema dini yao kweli, kila mmoja mwenye dini anaita yake ni ya kweli. Kwa hivyo wacha kusimama hapo na kujishaua kwa dini ya kweli ni Uislamu. Sasa wewe unazungumzia wazungu na mashetani ambao ni wauaji. Mashetani kina nani? Narudia tena, mtu yote ataangalia video ajue mimi siamini kwa kuna mashetani. Kwa hivyo kama anazungumzia habari mashetani, ni lazima aje na hoja kuniambia shetani ni nini, shetani ako vipi, shetani anavaa vipi, ndio tuelewane. Wazungu ndio wanaofanya vipi kama wanavyozungumzia kwa faida yao ya duniani, kupeleka silaha ili watu uane, alafu wao kupeleka msaada mingi, lakini chanzo cha vita ni wao. Kwa hivyo hao wanaopelekwa silaha wauane si ndio wajinga? Kama mzungu yuko kando anampatia silaha wauane, nani mjinga hapo? Hao watu ambao wanaita wao ni wajanja, kumbe wanafanywa wajinga, wanapatiwa silaha wauane, alafu wewe waona ni wajanja. Ujanja uko wapi? Kwa hivyo hapo tunaona mjanja ni mzungu, mjanja sio nini, mjanja sio yule mtu ambaye anafikiria. Na kama unaamini hizo story itabidi wewe ndio ujifikirie unasimamia hapo. Kwa hivyo Waislamu wanazungumzia sawa sawa upuzi, kama nilivyosema, hakuna Waislamu wanazungumzia sawa sawa, kila mmoja anajiona ndio yuko sawa. Wacha niangalie comment ya mwisho. Huyu anajiita Asir Alsamt. Ati anasema Mungu aliumba mwanamke na mwanaume waoane. Iweje leo wanaume baadhi yao waoane wao kwa wao? Kwa raha zao, kwa mapenzi yao, kwa manufaa yao. Wewe haikuongezei, haikupunguzii. Wewe haikunyimi lunch, haikunyimi dinner, haikunyimi breakfast. Wewe haitakukosesha usingizi, wewe haitakufanya ufutwe kazi. Simple. Ndio maana wanawake wengi hawaolewi, Wanaume wengi mashoga wanapewa uloda wao kwa wao. Kutolewa kwa wanawake sio kwa sababu ya watu ni mashoga. Mwanamke si lazima olewe. Mwanamke anaweza kuwa mwenyewe anaamua, anaweza jikimu, kwa hiyo anaweza kaa bila mwanaume, anaweza kuwa na boyfriend. Si lazima mwanaume apate orodha baada ya kuolewa. Mwanamke anaweza pata orodha bila kuolewa, kama vile mwanamke anaweza pata mwanaume anaweza pata orodha bila kuoa. Kwa hivyo sema wanawake waolewe kwa sababu ushoga, hiyo ni umetukana wanawake. Inamaanisha kama wanawake wao kazi yao ni kukaa ngoja olewe, bila hivyo hakuna kitu anaweza fanya. Ndio maana Mariam Mulole sasa ile nimesema yeye anafaa awe mbele kutetea haki za wanawake, kwa sababu wanawake wao wanachukuliwa maisha yao hayaendi mpaka mwanaume akue. Ndio wao anasema ati wewe wanawake wengi hawaolewi. Kwa hivyo si wenyewe wamechagua labda watakuolewa. Utaona mtaani ukitembea utaona barabarani, sijui ameonyesha nini neno na akasema nje vidole juu kama waimba taarabu. Sasa hiyo ni issue, itabidi wapeleke waimba taarabu. Kama waimba taarabu unawafananisha na mashoga, hiyo ni juu yako na wao. Then utaona wanaongea, oh, nimekosa riziki sipati. Ukisema mtu kwa sababu ni shoga ndio apate riziki, utakuwa umekosea. Mashoga wengi ni kuna mashoga wengi ambao wana pesa na kuna watu wengi ambao si mashoga hawana pesa. Unamjua Elton John? Elton John ni mwimbaji maarufu kutoka Uingereza, anaitwa Sir Elton John. Ni mtu tajiri na ameolewa, ni shoga, ameoana na mwanamume mwenzake hapo hivyo. Na ni tajiri na hakika ni tajiri kukuliko wewe saizi ambaye si shoga. Kwa hivyo kama una maisha riziki ni mapato, umekosea. Mtu anapata riziki kwa bahati yake, kwa bidii yake na kwa uwezo wake, sio kwa sababu anatiwa wapi ama anatia wapi. Hiyo ni urongo, hapo najipoteza. Wewe msenge jihoji mara saba saba, nitarejelea tena, mimi si msenge, sio kwa sababu natetea mashoga basi mimi ni shoga. Kama vile watu wanaotetea haki za wanyama haiwafanyi wao kuwa wanyama, na sio wale wanaotetea haki za wanawake wao ni wanawake. Fikiria mara saba saba, pumbavu, umenitukana pumbavu, haikusaidia kwenye discussion. Una point to point. Point yako nishazitoa mbili, point zako mbili hapo umetoa, nimeshakwambia venye hazisimami. Hujui hasira ya Mungu ipo juu yako. Hasira ya Mungu kama anakasirika, hiyo ni shida yake, mimi simjui na tusijuane mimi na yeye. Kama unamjua Mungu wewe na yeye. Mimi kama anakasirika, I don't give a damn and I don't give a fuck and I don't care. Alafu sema pumbavu. Asante. Kwa hivyo maana kwa ufupi comment zote nimesoma comment kama 9 hapa. Hakuna hata comment moja yenye, hakuna hata comment moja yenye kitu cha maana imesema. Comments zote ni kuwa zinajaribu kunipa matusi na kutoa hoja zake ambazo hazisimami mshindo wa kuchambuliwa. Anyway, sina mengi, naomba niwashukuru sana wale wale subscribe, please endelea kusubscribe please. Kama una point comment, matusi sitaki, nitakublock. Point nayo unataka kuniuliza swali ni